Tuelezee tamasha la mwaka huu litakuwa la aina gani na litafanyika vipi na utofauti wa mwaka huu na matamasha ambayo yaliyopita, kwa kwanza kujitambulisha majina yako.
Haya, mimi ni Joseph Mwale, CEO wa Zanzibar International Film Festival. Mwaka 2024 tunaingia mwaka wa 27 wa tamasha. Mwaka ambao umekuja na theme ya rejuvenation, kuhuisha. Kwa hiyo tunaenda kuhuisha yale mambo ambayo yalikuwa labda yanalegalega au yamesahaulika, tunaenda kuyarudisha. Tamasha la mwaka huu lina vitu vingi vipya na vizuri. Ushiriki wa IYMS ambao wanaleta vijana 100 kutoka dunia nzima kuja kufanya filamu fupi Zanzibar ambazo zitaelezea mchango wa ama namna gani tunashiriki katika zile Millennium Goals za dunia. Lakini vile vile kutakuwa na People's Choice Award ambayo haikuwahi kuwepo, nacho pia ni kitu kipya ambapo tutaona tamthilia zetu pendwa zikishindanishwa na kushinda tuzo.
Asante.
Asante.
Sawa, mimi ni Hatibu Madudu, ni mkurugenzi wa tamasha la ZIFF kwa mwaka huu, na kwa mwaka huu ZIFF inakuwa ni tamasha la 27 tangu lilipoanzishwa hapo mwaka 1997. Tunawashukuru sana wote kwa kuendelea kutuunga mkono. Mwaka huu tamasha linatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 ya mwezi Agosti, na kwa namna ya kipekee tumeweza kutengeneza siku mahususi tunaita Zanzibar Day au siku maalum kwa ajili ya Zanzibar ambayo itakuwa ni tarehe 31, ambapo hapo tutaonyesha burudani mbalimbali za Zanzibar pamoja na filamu pia ambazo zinatoka Zanzibar zikiongozwa na filamu ya House of Wonders. Sasa kwa mwaka huu tunashukuru kwamba tumepokea filamu zaidi ya filamu 3000. Na hizo zaidi ya filamu 3000 zimetoka kwenye nchi zaidi ya nchi 100 ulimwenguni kote, mabara yote tumepokea uwasilishaji wa filamu kutoka kwenye mabara yote hapa nchini. Na hili zoezi limefanyika ndani ya mwezi mmoja tu. Kwa hiyo niseme kwamba inawezekana ikawa ni mwaka ambao tumeweza kupata filamu nyingi zaidi, kwa sababu kwa mara nyingine tunapata filamu za aina hiyo kwa idadi hiyo hiyo, lakini inakuwa ni zoezi ambalo limefanyika labda ndani ya miezi mitatu, lakini ndani ya mwezi mmoja tu watu walijitahidi na tumepata almost filamu 3000. Kuhusu uwasilishaji wa filamu za Tanzania, kwanza niendelee kuwapongeza sana wazalishaji wa filamu kutoka Tanzania kwa wao kuweza kuendelea kujitokeza na kuwasilisha kazi zao. Kwa nini? Kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunapokea uwasilishaji mdogo sana wa kazi zao, kwa sababu ni International Film Festival, watu walikuwa kama hawajiamini, hawajioni kama wanaweza wakaja wakashindana katika hili tamasha. Lakini tu niwaambie kwamba kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2021, 22 na 23 tuliweza kushuhudia filamu za Tanzania zikishinda kwa kishindo, kwa maana kulikuwa kuna filamu ya Binti ilishinda mwaka 2021, filamu ya Vuta Nikuvute ilishinda mwaka 2022, filamu ya Ioni ilishinda mwaka 2023. Kwa hivyo kwa mwaka huu tumepokea almost filamu 69 kutoka Tanzania kama itakuwa data ziko sawa, ukilinganisha na mataifa mengine ambao wameweza kuleta filamu zao, lakini bado tuendelee kuwapongeza kwa maana kwamba idadi hiyo sio idadi ndogo, wameendelea kujitokeza na kuleta filamu zao na tunawa encourage waweze kuleta filamu nyingine zaidi. Changamoto nyingine ambayo labda inaweza ikawa imesababisha uwasilishaji ukawa umepungua kidogo ni kwamba unaona wa producers wengi wanazalisha filamu kwa ajili ya pia kujipatia kipato. Na utaona kwamba kwa sasa hivi broadcasters au watu ambao wako tayari kulipa pesa kwa hao producers kutengeneza kazi zao ni TV channels ambazo mara nyingi wamejikita sana kwenye masuala ya TV dramas au drama series, tunasema tamthilia. Na hiyo pia ni miongoni mwa sababu ambazo sisi zimetusukuma, kwa sababu tumeona kwamba katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki producers wengi sasa wanaenda kujikita katika eneo la drama, tukasema basi tuwafungulie pia na dirisha kwa upande huo. Kwa hiyo tunashukuru wamerespond vizuri, wameleta kazi zao na zimeweza kututoa kimasomaso, kwa maana sasa pia zimeweza kuqualify kuweza kushindana na mataifa mengine. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza na tuendelee kuwahimiza na kuwahamasisha, kule Zanzibar wanasema kuwashajihisha ili watengeneze filamu.
Your name and tell us the film festival of this year. You are the part of the partner, or can say stakeholders of this festival. What the main purpose of EU to be in this festival for this year?
Okay. So thank you very much. I'm Christine Grau. I'm the EU ambassador from the European Union in Tanzania and also accredited to the EAC. For us, as I had said in my speech, culture is a very important element of our society, our living together. And The SIFF is a very important festival. The SIFF is standing for many things. It's showing the different aspects of life. It is very well known. It's an important element of the culture in Tanzania and beyond. And for us, this has been a very, very good festival, which we really have enjoyed to support. This year specifically, of course, we like very much to support, as we did in the past, the female part, the Panoplyum, where we're going out, but also the Youth Summit, which will discuss through art also different aspects of life, which are very important. The CEO has already indicated about this meeting. So it covers so many aspects, it covers so many, it's so broad on the cultural event. It's a huge important cultural event. And as European Union, and also you saw that Ireland is also financing, we are very, very happy to have this broad engagement on a partnership basis with.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.